Kupata madhara zaidi.
Kwingineko, wakazi wa Mwingi kwenye kaunti ya Kitui wanaomboleza kwa mara nyingine baada ya jamaa zao watatu kuuliwa kikatili na watu wasiojulikana katika eneo la Dadaab kwenye kaunti ya Garissa. Inaarifiwa kwamba watu hao waliuliwa katika shambulizi lililokisiwa kuwa la kigaidi sehemu ya Al-Bogiri, Dadaab. Wakati watu hao pia walivamiwa katika kambi yao ya ujenzi siku ya Ijumaa na miili yao ilikuwa na majeraha ya risasi na kudungwa visu. Mauaji yao yamefanyika chini ya muda wa mwezi mmoja baada ya watu wengine 7 kutoka sehemu hiyo kuuliwa baada ya gari lao kukanyaga kilipuzi barabarani katika eneo la Elwak kwenye kaunti ya Mandera.
Walikuwa wameenda kazini kufanya kazi wiki jana, na walipokuwa wakifanya kazi kukakuwa na mzozo kati ya macontractors, na baada ya hiyo mzozo ilitatuliwa na wakaanza kazi kuanzia jana mchana, na kufikia masaa ya usiku ndio ripoti ilikuja kwamba walikosana, na sasa ikakuwa kuna wanakijiji walikuwa wameleta vurugu, na sasa waathiriwa wakauawa na mauaji tulipokea kwa leo.
Na serikali tunaomba waangalie tuwe na security ya kutosha, kwa sababu huko tukienda huko kufanya kazi tutakuwa na uoga kwa sababu security haiko poa.
Nauliza serikali, nyinyi sisi tutakaa Kenya aje? Huko Dadaab hatujui ni wapi. Kama mko na uwezo serikali, tusaidieni. Tunataka msaada kutoka kwenu. Mtusaidie na majeshi waende huko wakapingana vita nao watu.